Kiungo mchezeshaji na top scorer kwenye kikosi cha Young Africans kwenye michuano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika, Pacome Zouzoua, ambaye amekosekana kwenye michezo yote miwili ya robo fainali ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika, akiwa hajafurahishwa na matokeo ya mchezo wa jana baada ya Young Africans kukataliwa goli lao halali ambalo alilifunga mwamba Gadugu Stephen Aziz kwenye dakika ya 56 ya mchezo, lakini refa akalikataa bao hilo. Stephen Aziz alikosa mchezo wa Dar es Salaam na mchezo wa Pretoria Afrika Kusini, kitu ambacho kilikuwa kinawapa shida wananchi kuwaza kwa nini mwamba anakosa mechi, hasa baada ya Young Africans kutolewa kwenye robo fainali. Anasema, kwenu wananchi, tulitaka kutimiza ndoto kubwa pamoja nanyi ili kuwafurahisha na kufuzu hatua ya nusu fainali na kuwapongeza juhudi zenu, lakini tukakutana na vita kali na ndio tukapigana kwa kuletea heshima, lakini mara nyingi tena kwa bahati mbaya tuliangukia na uonevu kwa mabao ambayo timu iliyobahatika kushinda. Tumevunjwa mioyo, lakini hatujakata tamaa kwa sababu tuna dhamira hii ya kuwapa furaha, tena furaha hii ambayo mlifunga safari ya kuisapoti timu yetu. Nasema asante kutoka chini ya moyo wangu kwa sababu nyinyi ndio mashabiki bora duniani. Ni kweli njia yetu inaishia hapo kwenye CAF Champions League, lakini njia yetu haitaishia hapo, kwani tutapigania taji la ubingwa wa Tanzania ili kuwarudishia hilo. Asante kwa wachezaji wenzangu kwa kutoa kila kitu kwa ajili ya timu, lakini kwa bahati mbaya mambo yameenda ndivyo sivyo. Tutarejea kazini na kufanya kazi kwa bidii ili kukubaliana na kukabiliana na michezo ijayo. Mungu ibariki Young Africans, viongozi, wananchi na kila mtu klabuni. Tutarudi tukiwa na nguvu zaidi. Ni maneno kutoka kwa mchezaji wa Young Africans Pacome Zouzoua ambaye amekosa michezo ya robo finali ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika kutokana kwamba alikuwa majeruhi baada ya kuumia kwenye mchezo wa Yanga dhidi ya Azam FC, mechi ya ligi kuu ambayo walipoteza kwa magoli 2-1. Wananchi waliumia sana kumkosa Pacome kwenye michezo yote miwili. Wananchi walikosa huduma ya nyota huyo ambaye ni miongoni mwa wachezaji bora kwenye mashindano ya Afrika, akiibuka mchezaji bora kwenye hatua ya group stage, lakini pia kwenye kikosi cha Young Africans ndiye mchezaji mwenye mabao mengi kwenye CAF Champions League msimu huu. Kama angekuwemo basi Mamelodi Sundowns pamoja na kujikuta wao ni bora, ila shughuli wangeiona. Kwa nini yeye wanamuitaga Profesa Pacome Zouzoua? Hizi ni salamu kwa mashabiki wananchi wakiwaahidi kuwarejeshea pole kupitia kombe la Ligi Kuu ya Tanzania Bara, ambapo wanaongoza Ligi Kuu ya Tanzania Bara ya NBC 2023.